Jeshi la polisi mkoani Mbeya limethibitisha kutokea kwa ajali ya basi lenye namba za usajili TDCE 194 aina ya Yutong katika barabara kuu ya Chunya Mbeya Julai 26, 2025 majira ya saa 11 na nusu alfajiri na kusababisha vifo vya wanafunzi watano papo hapo wa shule ya sekondari Chalangwa, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya.
Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea leo katika wilaya yetu ya Chunya.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa amesema uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa basi hilo linalomilikiwa na kampuni ya Safina, ambapo baada ya tukio hilo dereva wa basi alitoroka na juhudi za kumtafuta zinaendelea.
Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Katika ajali hiyo wanafunzi wengine 9 wamejeruhiwa na kupelekwa katika kituo cha afya Chalangwa kwa matibabu zaidi, ambapo inaelezwa kuwa wanafunzi hao walikuwa katika mazoezi ya mchaka mchaka ya kawaida kama ilivyo ratiba shuleni hapo.
Katika tukio la leo tunasikitika kwamba katika tukio hili wanafunzi watano wamepoteza maisha, lakini pia wako wanafunzi 9 wamejeruhiwa tukio hili la leo. Lakini lazima tujifunze kwa matukio haya na hatua za kufanya ili tuweze kuokoa maisha ya watu zaidi.
Kufuatia ajali hiyo, mkuu wa wilaya ya Chunya Mbaraka Alhaji Batenga amepiga marufuku kwa shule na vikundi vya michezo kufanya mazoezi barabarani. Badala yake ameelekeza mazoezi yafanyike kwenye viwanja vya michezo vilivyotengwa katika shule hizo.
Mimi maelekezo yangu ninayotoa hapa, kwanza, kuanzia tarehe ya leo katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani, na hii ni marufuku kwa wilaya nzima. Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo. Haya ni mazoezi kama mazoezi mengine. Kila shule ina viwanja vya michezo, kiwanja kimoja kwa uchache, lakini na viwanja zaidi ya kimoja. Viwanja hivi vilikusudiwa kwa ajili ya michezo na viwanja hivi vikatumika kwa ajili ya kukimbiza mchaka mchaka, iwe ni asubuhi iwe ni jioni. Kwa hiyo badala ya kukimbia barabarani watumie viwanja vya shule. Haya nayasema hata kwa vikundi vingine vya jogging, tuache barabara itumike kwa matumizi mengine, si kwa vikundi vya mchaka mchaka.